Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Oh yes sir, mambo vipi? Mimi naitwa Charles Michael Nazanita SOKOLO Sokolo Brand the CO kutoka Bina Online TV. Kama ilivyokuwa kawaida, niko hapa kukuentertain na habari zote ambazo zinahusiana na entertainment bana. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo nitakapokuwa nadondosha habari mbalimbali ambazo zinahusu entertainment. Sasa bana, leo nadondoka kule kwenye recording label ya Konde Gang, right? Tunafahamu kwamba Konde Gang ina wasanii kadhaa na moja kati ya wasanii hao ni msanii Ibraah. Kwamba Ibraah ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava akitokea kule kwenye recording label ya Konde Gang. Sasa leo nakudondoshia very very exclusive ambayo inahusiana na mzee baba huyu mdogo wetu bana Ibraah. So, unajua bana Ibraah amekuwa ni mtu ambaye anashika headline sana kupitia vyombo mbalimbali vya habari hapa Bongo. Sasa news ambayo nataka ni kujulishe kuhusiana na msanii Ibraah ni kwamba msanii Ibraah anajihusisha kimapenzi na mwanadada Miriam Odemba. Tunafahamu kwamba Miriam Odemba ni aliwahi kushinda taji la Miss East Africa mwaka 1998 kama sijakosea hivi, kwa ambao wana kumbukumbu nzuri wanaweza kunijulisha. Lakini Miriam Odemba pia ni moja kati ya watu ambao wanafanya modeling na pia ni msanii wa Bongo Flava kwa sababu kuna baadhi ya kazi ambazo tayari ameshazifanya kupitia career yake ya Bongo Flava. Sasa bana, hii issue ameiconfirm yeye mwenyewe mwanadada Miriam Odemba kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwani amekuwa akiposti picha mbalimbali za Ibraah, lakini pia amekuwa akiambatanisha na caption mbalimbali ambazo zimeonyesha kwamba anamtaka ama ana mahusiano naye ya kimapenzi. Lakini kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi sana, kimetrend, ni kuhusiana na video ya Ibraah ambayo ametoa hivi karibuni. Nadhani tuliona kwamba video hiyo ambayo ametoa iliweza kupata views nyingi sana kwa muda mchache sana, tofauti na jinsi ambavyo watu walitegemea. Hivyo ikazua taharuki hapa na pale na kusema kwamba je, kwa ukubwa wa msanii Ibraah na video ambayo ametoa, je, na views ambazo amepata, je, inaweza ikawa kitu sahihi? Je, inaweza ikawa ni kweli ama kuna zile mission za kununua views? Sasa bana, msanii na mwanamitindo mwanadada Miriam Odemba ameweza kuiposti video hii hapo na kuandika caption ambayo inasomeka hivi: "This is sweet tune from a sweet boy. I can't stop watching and listening to this. You are sweet in everything, not limited your body but also sweet melodies. Najivunia wewe, the only man that any matured woman is looking for. Jamani, msiache kutazama haka kawimbo kapya from my man." Akamtagi pale Ibraah TZ, alafu akaendelea kwa kusema muelewe message ya wimbo huu, na chini akaendelea kwa kuandika hivi, akaandika my love, akaweka alama ya kopa. Kila mwanadamu aliyeumbwa na hisia huwa na sehemu ya kupumzisha moyo wake. Kiukweli mimi mwili wangu naishi Paris, Ufaransa, lakini moyo wangu naupumzisha Tanzania. Tena tena nisifiche hisia zangu ni kwa Mtanzania asiye na shida na mtu, kijana handsome boy, mkarimu, mpole, mpambanaji na anayejali. Hayo mengine ya hivi mara vile ni ya kwingineko, yani ni ya wananzengo. Kwa hiyo kushauri wewe msichana, wewe mwanamke na wewe mwanaume, usije ficha hisia zako kwa kuogopa wajumbe wa Instagram. Jali hisia zako zaidi. Kisha pale chini akamtagi Ibraah TZ na kuandika my sweetheart, see you soon my love. Hivyo ndivyo alivyoandika mwanadada Miriam Odemba, na tunafahamu kwamba ni mwanadada ambaye way back aliwahi kufanya game ya music, lakini pia aliwahi kushinda mataji mbalimbali ya urembo. Na kama ambavyo unatazama uwiano wa umri wa Ibraah pamoja na Miriam Odemba unaweza kutilia shaka, lakini wanasemaga bana, mapenzi sio umri, mapenzi ni jinsi ambavyo tu mtapendana, kwa sababu miaka ya hivi karibuni tumeona vijana pia wakioa wanawake ambao wamewazidi mbali sana kiumri, lakini pia kuna wazee pia na wenyewe wanaoa wasichana ambao wamewazidi mbali kiumri. Hivyo ndivyo dunia ya sasa ilivyo. Naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO Sokolo Brand the CO kutoka Bina Online TV. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakudondoshia news, entertainment na vitu kama hizo hapo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.